Kaja kusikiliza kesi yake, lakini kabla ya kuitwa yeye kesi yake, kaja mtu mwingine. Inasomwa kesi, umeletwa ushahidi. Sasa vituko vya mahakamani vilimpelekea yule jamaa kucheka, na yule bwana mwenye kiti chake pale pale akitoa maamuzi tu basi inakuwa sharia hiyo, mpeleke jela miezi 6, kachukuliwa kaletwa kule miezi 6. Kacheka, maana kuna vituko vinachekesha. Umefahamiana eh? Sasa kwa kesi hizi akhera kucheka kupo, lakini kuna special occasion ambazo watu watacheka. Sio wakati hukumu zinaendelea. Hukumu zinaendelea, kila mmoja atakuwa na discipline, maana kila mtu hajijui la kwake. Lakini baada ya kumaliza hukumu, yatafanyika mambo wanayofanyiwa wanafiki, waumini itabidi wacheke, kama vile aya inavyosema, falyauma alladhina amanu minal kuffari yadhhakun, kwenye Suratul Mutaffifina mwisho. Ushawahi kuisikia hiyo aya? Hujapata kuisikia? Ushawahi kuisikia? Hiyo inazungumzia habari za huko kiamani. Falyauma, leo, alladhina amanu, wale ambao waliamini duniani, minal kufari, yatakayowasibu makafiri leo, yadhhakun, inakuwa ni zamu yao kucheka. Maana watafanywa vituko mpaka waumini wanacheka. Wao si walikufanyia vituko hapa ukalia? Basi na wao watakuja kufanyiwa vituko mpaka waumini wanaambiwa leo zamu yenu kucheka. Ni aya hiyo. Lakini pale wakati mahakama inaendelea hakuna anayecheka, kwa sababu yeye mwenyewe huyo atachekaje? Hajui hatima yake ikoje, matokeo bado hayajatoka. Umenifahamu? Kwa hiyo masala ya pale kuchekana, kuangaliana, na ndo tumekusanywa sote wanaume na wanawake, hatuna nguo. Lakini Mtume anasema hakuna time ya mtu wakati ule kushughulika, hapa nimekaa na dem la kajazia, mashallah. Hakuna hiyo time, hukumbuki hayo. Lakini kuna occasion itakuja, wewe utafurahi huko huko. Umenifahamu? Lakini basi ndo hivi.